Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu watazamaji na wasikilizaji, kipindi chetu maarufu na mashuhuri kwa jina la Maidatul Ilm, kipindi ambacho kwa hakika kimekusanya mashehe miongoni mwa mashehe waliomo katika jiji hili la Arusha, na hii si idadi yao bali ni wengi sana. Hawa ni baadhi tu ambao wameamua kulichukua jambo hili kwa nafsi zao ili waweze kufikisha ujumbe huu muhimu sana kwa watazamaji na wasikilizaji, ili wapate kufaidika na haya masala ya masomo ambayo ni muhimu sana kwa wao. Katika kipindi kilichopita tulipata kuzungumziwa juu ya Khalifa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, na leo bila kupoteza muda tutamzungumza sahaba Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, mada ambayo itahudhurishwa kwenu na Sheikh Jamali Suleiman Siha. Faliyatafaddal mashkuran maajuran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki cha Maidatul Ilm, kwanza kabisa tunakaribisha katika kipindi hiki tukiwa ni au kipindi hiki kikiwa ni mfululizo wa durusi zilizokuwa zikiendelea katika masiku yaliyopita, na katika siku yetu ya leo kama ilivyotangulia kuelezwa kwamba tutamwongelea swahaba ambaye ni swahaba wanne katika wale makhalifa waongofu. Ndugu zangu katika imani na mpenzi msikilizaji ama mtazamaji wa kipindi hiki, kwanza tufahamu kwamba ajma ahlu sunna min as-salafi wal khalaf, kwamba wameafikiana wote ahlu sunna katika wa mwanzo na mpaka wa sasa hivi, min ahli al-fiqh wal athar, katika ahlu al-fiqh wal athar, anna Ali, ya kwamba Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu yeye ni khalifa wa nne baada ya makhalifa watatu waliotangulia. Hili ni suala ambalo halina wasiwasi hata kidogo, isipokuwa kwa wale ambao ni wapinzani au wale ambao tayari wao siku zote wanakuwa ni wenye kuwatuhumu maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ambao wamejaribu kutengeneza ahadithi au kujenga hoja za kwamba Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu yeye alinyang'anywa madaraka na makhalifa waongofu watatu ambao tayari wameshatangulia kuelezewa. Sahaba huyu, ndugu zangu katika imani, kama tulivyotanguliza kusema kwamba ahlu sunna min salaf wal khalafi wote wameshafikiana kwamba yeye ni khalifa wa nne baada ya Abu Bakar as-Siddiq, baada ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, baada ya Uthman, na yeye ndiye aliyekuja akakamilisha silsila ya makhalifa hao waongofu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba tushikamane nao, pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyin, shikamaneni na mwenendo wangu, shikamaneni na suna zangu, bali shikamaneni na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu. Na katika matukio mengi ambayo alishiriki yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa katika vita vya Tabuk. Nini kilimfanya asipate kuhudhuria katika vita hivi? Sababu ni kwamba lianna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ni kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam khalafahu fiha ala almadina, alimuacha yeye kuwa kama khalifa wake ama msimamizi wake katika mji wa Madina. Wa abla bibadrin wa Uhudin wa bilkhandaki wa bikhaybar balaan adhima, bali alipata kupambana na majanga makubwa ama na vita vikali sana katika vita vya Uhud, katika Khandak, katika Khaybar. Wa aghna fi tilka almashahid, lakini pia aliweza kuthibiti na akaweza kupambana kisawasawa katika matukio yote haya. Waqama fiha almaqama alkarim wa kana liwaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bali ilikuwa bendera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam biyadihi fi mawatina kathira, katika yani matukio mengi bendera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa iko na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Wajahada fillahi haqqa jihadihi, bali Ali bin Abi Talib alipambana jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kupambana. Wa nahadha bi'aba'i alilmi wal amal wal fitya radhiyallahu anhu wa ardah, bali pia alipata kuinukia kielimu katika fatwa Ali radhiyallahu anhu, Wa kana radiyallahu anhu min jumlat man ghassala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yeye alikuwa ni miongoni wa wale ambao walishiriki kumuosha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumwandaa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakafanahu wa wali dafna, bali alimkafini Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali pia akatawalia kumzika Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Maidatul Ilm, hii ni kuhusiana na kwa ufupi kuhusiana na huyu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Lakini tufahamu pia walaqad waradat al-ahadithu al-kathira wal akhbar ash-shahira, kwamba zimepokelewa hadithi nyingi mno kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam allati dallat ala fadlihi radhiyallahu anhu, ambazo zinaonyesha juu ya fadhila za Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ya kwanza miongoni mwa hizo, ma rawahu Shaykhan min hadithi Sahl bin Sa'd anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yawma Khaybar, ni yale yaliyopokelewa na Shaykhan, yani Imamu al-Bukhari na Muslim katika hadithi ya Sahl bin Sa'd ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala yawma Khaybar, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kusema katika ile siku ya vita vya Khaybar, la utiyanna hadhihi rayata rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi, nitampatia bendera hii, uongozi huu, mtu ambaye yaftahu Allahu ala yadayhi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataifungua ngome ya Khaybara kwa kupitia mikono yake. Yuhibbu Allaha wa rasula, sifa ya mtu huyu ni kwamba anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, bali pia Allah subhanahu wa ta'ala yuampenda mno mtu huyu na Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda mtu huyu. Qal fabata an-nasu yadukuna lailatahum ayyuhum yu'taha, akasema mwelezeaji kwamba watu ndani ya usiku ule baada ya kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ni mwenye kusema maneno haya, wakawa wamelala hali ya kuwa kila mmoja anajaribu kuangalia katika usiku ule, yani hakuna usingizi, kila mmoja anatamani labda yeye ndo apewe bendera ile. Fabata an-nasu yadukuna lailatahum ayyuhum yutaha, qala falamma asbaha an-nasu ghanau ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, palipopambazuka watu walielekea spidi, kila mmoja akielekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kulluhum yarju an yutaha, kila mmoja katika hawa anatamani kwamba yeye awe ndio atakayepewa bendera ile na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala aina Ali ibn Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona kwamba tayari maswahaba wameshafika na kila mmoja ana hamu, anatamani kwamba yeye ndo apewe bendera ile, alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuuliza kwa kusema aina Ali ibn Abi Talib, yuko wapi Ali ibn Abi Talib? Faqalu huwa ya Rasulullah yashtaki ainai, wale maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema yeye, bimaana Ali bin Abi Talib anashtakia katika macho yake, bimaana akapatwa na maradhi. Qala fa arsalu ilayhi, kisha wakatumwa ama akatumwa mtu kwa lengo la kwenda kumtafuta Ali. Fa utiya bihi Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, akaletwa. Fabasaka Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi ainai, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtemea mate katika macho yake. Wadaa lahu fabara, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea dua, akamtemea mate na pale pale Ali bin Abi Talib akawa ameshapona. Hatta kaannahu lam yakun bihi waja, yani katika macho yake mpaka pakawa kana kwamba hajawahi kupatwa na tatizo lolote. Faatahu raya, baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amempatia bendera ile. Faqala Ali ya Rasulallah, kisha Ali akasema ewe Mtume wa Allah, uqatiluhum hatta yakunu mithlana, nipigane nao mpaka wawe mfano wetu. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia infudh ala rislika hatta tanzila bisahatihim, nenda na uelekee mpaka ufike katika uwanja wao. Thumma du'uhum ila alislam, kisha walinganie wao katika dini ya Kiislamu. Wa akhbiruhum bima yajibu alaihim, kisha wape habari katika yale ambayo ni wajibu juu yao, min haqi llah, katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fawallahi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwapa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri ni'am, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lao akamuongoza mtu mmoja tu kwa kupitia wewe, Kwamba ni bora zaidi kwako wewe kuliko ngamia mwekundu. Na ngamia mwekundu, ndugu zangu katika imani, tunafahamu ya kwamba ni ngamia ambaye alikuwa ni wa thamani sana. Kwa mfano sasa hivi labda ukaangalia katika gari ambayo inaonekana modeli ambayo ni mpya, kwamba na ambayo ina thamani ya hali ya juu sana, ndiyo ngamia huyo anaweza akafananishwa kwa kipindi chetu cha leo. Wa fi riwayati ukhra inda Muslim, bali pia katika riwaya nyingine kwa Muslim min hadithi Abi Huraira, katika hadithi ya Abu Huraira qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, kwamba alisema Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ma ahbabtu al-imarata illa yawmaidhin. Umar baada ya kusikia maneno yale kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma ahbabtu al-imarata illa yawmaidhin, sijawahi mimi kutamani uongozi isipokuwa ndani ya siku ile, kwa yale aliyosikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema la utiyanna hadhihi rayata ghadan rajulun yuhibbu Allah wa rasula, kwamba bendera hii na uongozi huu wa kwenda kufungua Khaibar nitampatia mtu ambaye anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Allah anampenda mtu huyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda mtu huyo. Qal Umar akasema fatasawartu laha, nikawa najipenyeza penyeza, rajaa an ud'a laha, kwa kutamani labda mimi ndiyo niitwe niweze kupewa uongozi ule. Fadaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Aliyan, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemuita Ali bin Abi Talib, faatahu iyah, akawa amempatia bendera ile. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, hadha alhadith, hadithi hii tadammana manqabatun dhahira li amiri almu'minin Ali radhiyallahu anhu, imefungamana na manqaba, bimaana na fadhila ambazo ni za wazi wazi, li amiri almu'minin Ali radhiyallahu anhu ardah, kwa huyu kiongozi wa waumini ambaye ni Ali bin Abi Talib, Allah amwie radhi. Wa hiya qawlu, nayo si nyingine bali ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema yuhibbu Allaha wa rasula, kwamba mtu huyo ni kwamba sifa yake anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, bali anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali Allah subhanahu wa ta'ala anampenda huyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda mtu huyo. Mpenzi mtazamaji, kwa sifa hii ya kuwa Ali bin Abi Talib anasifika na sifa ya dhati ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa amepata daraja hiyo, na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amempa sifa hiyo kwamba yeye ni mtu ambaye mwenye kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wa maana kaulu Umar radhiyallahu anhu fatasawartu laha, na maana basi ya kauli ya Umar pale aliposema nikawa najiinua inua najipenyeza penyeza, maanahu tatawaltu laha, kwamba nikawa ninajiinua inua, huenda labda Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniona na akaniita na kuniweza kunipatia bendera ile. Wa qauluhu radhiyallahu anhu, bali maneno yake ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu hakuwa na maana ya kwamba aliposema neno hayo kwamba anajipenyeza penyeza labda kutaka madaraka yale, la, bali ni kwa kuwa alivyosikia ile sifa na bado Mtume sallallahu alaihi wasallam hajabainisha kwamba ni mtu gani anayekusudiwa kupewa ile bendera, akawa kama vile ilivyo kawaida kwa kila mmoja kupendelea kheri, akawa ametamani lau angelikuwa yeye. Anasema fama ahbabtu al-imarata illa yawmaidhin, kwamba sikupendelea, yani sijawahi kupenda mimi uongozi isipokuwa ndani ya siku ile. Innama kanat mahabbatuhu laha, ilikuwa ni yale mapenzi ya kupenda uongozi ule. Kwa sababu gani? Lima dallat alayhi hadhihi al-imara, kutokana na yale ambaye ameonyesha kutokana na uongozi huo, min mahabbatihi lillah wa rasuli, kutokana na kumpenda kwake Allah subhanahu wa ta'ala, bali kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji, pia imepokewa na mashekhe wawili min hadithi Amir bin Saad bin Abi Waqas an abihi radiyallahu anhu qal, kutoka kwa hadithi ya Amir bin Saad ibn Abi Waqas kutoka kwa babake radiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam li Ali, kumwambia Ali, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, ya kwamba wewe Ali kwangu mimi una manzila ya Musa una manzila ya Haruna kwa Musa, illa annahu la nabiyya ba'di, isipokuwa tu ilivyo wazi ni kwamba hakuna nabii baada yangu mimi. Ndugu msikilizaji wa kipindi hiki, kuna nukta ya msingi, wa hadha alhadithu fihi fadilatun udhma, yani katika hadithi hii Kwanza tufahamu kuna fadhila ambayo ni kubwa mno li Ali radhiyallahu anhu, kwa Ali radhiyallahu anhu, tadammanaha qawluhu sallallahu alayhi wasallam, kwamba imefungamana kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema anta minni bimanzilati Haruna min Musa inna illa annahu la nabiyya ba'di, wewe kwangu mimi una manzila ya Haruna kwa Musa isipokuwa tu kwamba hakuna nabii baada yangu mimi. Haithu bayyana alayhi salatu wassalam manzilata Ali, kwa namna ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam kabainisha manzila ya Ali kwake yeye, wa makanatuhu alazima indahu alayhi salatu wassalam, bali ile daraja na manzila yake ya Ali ambayo ni kubwa kabisa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naqala al-Imam an-Nawawi an al-Qadhi Iyad annahu qala, amenukuu Imam an-Nawawi kutoka kwa al-Qadhi Iyad kwamba yeye amesema hadha al-hadithi mimma ta'allaqat bihi ar-Rafid, kwamba katika hadithi ar-Rawafid, kwamba katika hadithi hii ni katika hadithi ambazo wamefungamana nayo ma-Rawafid wal imamia, na hawa maimamia, wasaira firaq shia, bali na mapote yote ya kishia, fi anna al-khilafata kanat haqqan li Ali, ya kwamba wao wanadai eti kwamba ukhalifa ulikuwa ni haki ya Ali radhiyallahu anhu, wa annahu awsa lahu, na wakawa wao itikadi zao ni kudai ya kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari alishamuhusia Ali juu ya hilo. Qal thumma ikhtalafa haulai, kisha baadaye haya mapote ambayo iliyopotea wakawa wameitilifiana. Fakafarat arrawafid saira sahaba, hawa marawafid wakawa wamekufurisha maswahaba wote, fi takdimihim ghairahu wazad, bali katika kumtanguliza au kuwatanguliza wengine tofauti na Ali radhiyallahu anhu. Mpenzi mtazamaji, tufahamu kwanza hadithi hii ina tukio maalum, na maana yake ni kwamba annabiyu sallallahu alaihi wasallam qala li Ali bin Abi Talib, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli maneno haya aliyesema kumwambia Ali bin Abi Talib, ama tarda an takuna minni bimanzilati Haruna, hivi huridhii kuwa kwangu mimi uwe na manzila ya Haruna kwa Musa? Katika maneno haya tufahamu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ghazwa Tabuk alikuwa tayari ametoa jeshi kwa ajili ya kwenda kupambana, na idadi kubwa tayari walielekea katika ghazwa Tabuk, lakini walibakia wanawake na watoto katika mji ule na wanafiki. Wanafiki walipomuona Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kaachwa katika mji wa Madina, wakawa wanaleta maneno ya uchokozi na kumwambia Ali kwamba wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakuacha isipokuwa kwamba wewe ni mtu ambaye ni mzito kidogo labda, au ni mtu ambaye kama ilivyokuwa kwa wale waliokuwa wamebakia katika mji ule wa Madina. Ali bin Abi Talib baada ya kuyasikia maneno yale, na sisi tunafahamu ya kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa yeye ni rajulun shujaa, alikuwa ni mtu ambaye ni shujaa, hakuna mfano wake. Aliposikia maneno yale akawa kana kwamba kimempata kitu katika nafsi yake, akaamua kupanda farasi wake na kumdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika, alipomkurubia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kumuona Ali bin Abi Talib pale pale akamwambia, ndipo ikawa ni sababu ya Mtume kumwambia, kwa nini tena imekuwaje hivi ewe Ali? Ali bin Abi Talib akamwambia, unaniacha mimi na wanawake na watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ikawa ni sababu ya kumwambia Ali bin Abi Talib kwamba ama tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa alayhi salam. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kinachokusudiwa hapa ni istikhlafu Musa alayhi salatu wassalam li Haruna alayhi salam lamma dhahaba ila miqati rabbi, kwamba Musa alipomwacha Harun alipokuwa akielekea katika miqati rabbi kwenda kumnongoneza Mola wake, na wala haina maana ya kwamba eti kwamba ilikuwa ni kumwacha yeye kama khalifa au atakayekuwa ameshika madaraka baada ya Musa kuondoka. Na hili pia linaonyeshwa na kauli za wanazuoni kwamba Haruna mwenyewe alishatangulia kufa kabla hata ya nani? Kabla ya Musa alayhi salam kwa muda wa miaka 40. Kwa hiyo hakuna dalili thabit wala hakuna kitu chenye kuashiria wala hakuna waji wowote wa kuweza kufanya mukarana wala kiasi katika maneno haya. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ali bin Abi Talib katika maneno haya ni kwamba ilikuwa ni kumliwaza, kwa kuwa yeye amekuja ameona kana kwamba ameachwa na watoto, ndipo akampa kama vile kumpa matumaini na kumwambia ama tarudha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa. Mpenzi msikilizaji, Baadhi ya hayo mapote, baadhuhum fakafara Aliyan, baadhi ya hayo mapote yaliyotangulia tuliyataja hapo ambayo ni mapote yaliyopotea, baadhi yao walimkufurisha Ali li'annahu lam yakum fi talabi haqi, kwa sababu hajasimama kuweza kutafuta haki yake. Ipi haki yake? Kwa kudai kwamba yeye eti ndo alikuwa anatakiwa kuwa ni khalifa mubashara tu baada ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa haulai askhafu madhhaban wa afsada aqlan, bali mapote haya ni mapote ambayo yaliyopotea kupita maelezo. Wa afsadu aqlan min an yuradda qawluhum, bali ni watu ambao hata kiakili ni watu waliopotea kwamba haifai wala hakuna hata nafasi ya kuweza kusema kwamba kuwafanyia au kuyarejesha maneno yao. Wala shakka faman kafara, na hakuna shaka ya kwamba fi kufri man qala hadha, kwamba hakuna shaka kwa ukafiri kwa yoyote ambaye atakayekuwa amekwenda na mwenendo kama huo. Lianna man kafara al-umma, kwa sababu kwa mtu ambaye atakayekuwa amekufurisha umma, wa sadr al-awwal, na akakufurisha ile sadr al-awwal, hapo akikusudiwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwao akiwemo Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn Khattab na Uthman, faqad abtala naqla sharia, mtu huyo atakuwa amebatilisha wale walionukuu sheria wa hadama al-Islam, bali pia watakuwa wamevunja Uislamu. Mpenzi mtazamaji, wa hadha alhadith, hadithi hii la hujjata fihi li ahadin minhum, hakuna hoja yoyote ya wazi kwa wao, bal fihi ithbatu fadilati ali, bali tu kuna kuthibitishwa fadila za Ali radhiyallahu anhu, wala taarudha fihi likaunihi afdal, wala hakuna pia taarudhu kwamba yeye kuwa ni bora, lakini haina maana ya kwamba eti hadithi hii iwe ni sababu ama ni hoja ya kuonyesha kwamba Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu yeye ndiyo aliyekuwa akistahiki kuwa khalifa baada tu ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa manqaba au manaqib za Ali bin Abi Talib, ma rawahu Sheikhan min hadithi Sahal bin Sa'd, pia ni yale yaliyopokelewa na Sheikhan min hadithi Sahal bin Sa'd qal, anasema jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja katika nyumba ya Fatima, falam yajid aliyan fil bait, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekusudia kwamba amkute Ali katika nyumba yake akiwa na Fatima ambaye ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika nyumba ya Ali alimuuliza Fatima kwa kumwambia aina ibn ammik, kwamba yuko wapi mtoto wa ami yako? Qalat Fatima akawa ni mwenye kumjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia kana baini wa bainahu shay'un faghadabani, kwamba palitokea jambo kati yangu mimi na yeye ikawa amelichukia au amechukia kwa kitendo hicho. Fakharaja falam yaqil indi, akawa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ametoka na wala hajapata kufanya kailula, bimaana hakulala katika nyumba yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam liinsani, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amemwambia mtu mmoja, undhur aina huwa, toka na utazame yuko wapi, atakuwa katika sehemu gani. Fajaa, yule bwana akatoka, kisha alivyorejea faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, huwa fil masjid raqid, kwamba yeye nimemkuta yuko msikitini hali ya kuwa amelala. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumrejesha yule mtu kwa mara ya pili, bali yeye mwenyewe kaamua kutoka katika ile nyumba na kuelekea. Fajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fawajadahu huwa muttajiun, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na akaelekea mpaka msikitini, akamkuta Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu akiwa amejilaza. Waqad saqata ridauhu an shaqihi wa asabahu turab, bali shuka ikawa aliyokuwa amejifunika Ali bin Abi Talib ikawa imemdondoka na akawa amepatwa na udongo katika mgongo wake. Faja'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam yamsahuhu anhu wa yaqul, ni mwenye kumfuta Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, na huku akiwa ni mwenye kusema qum aba turab, qum aba turab, simama ewe Abu Turab, simama ewe Abu Turab. Fi hadha alhadith, katika hadithi hii ndugu mtazamaji, manqabatun dhahira li amiri almu'minina, pia kuna fadhila ambazo ni za juu kabisa na za wazi kwa amiri almu'minin radhiyallahu anhu, wa bayanu uluwi manzilati, bali pia kuna kubainishwa daraja yake ambaye ni ya juu inda nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wadhalika annahu alayhi salatu wasalam, na hilo ni kwa kuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam masha ila Ali radhiyallahu anhu, hakusubiri ama hakumtuma mtu kwenda kumuita, bali aliamua kuamka yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumfuata Ali. Wa dakhala almasjida, na akaingia msikitini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa masaha turaba an dhahri, bali akawa ni mwenye kufuta udongo kutoka katika mgongo wa Ali radhiyallahu anhu. Mpenzi msikilizaji, pia vile vile kuonyesha fadhila za Ali bin Abi Talib. Rawa al-Imam al-Bukhari biisnadi, amepokea Imam al-Bukhari biisnadihi ila Ali radhiyallahu anhu anna Fatima alayha salam, ya kwamba Fatima alayha salam shakat ma talqa min athari ruha, kwamba siku moja alipata kushitakia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yale anayepata kutokana na ile athari ya lile jiwe ambalo lilikuwa likitumika katika zama za zamani kusagia nafaka. Faata nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Fatima akaenda mpaka nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, falam tajidu, hakumkuta Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fawajadat Aisha, bali alimkuta Bibi Aisha radhiyallahu anha. Fa akhbaratha, akawa ni mwenye kumpa habari juu ya lile ambalo limempeleka katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nazama basi alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhbaratuhu Aisha bimajii Fatima, Bibi Aisha akawa amemwelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na kiswa cha kuja Fatima. Fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ilaina. Fatima akielezea akasema kwamba akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kwetu sisi, waqad akhadna madjana, na hali ya kuwa tayari tumeshajilaza katika tandiko letu. Fadhahabtu liaquma, nilichotaka kufanya ni kwamba nikataka kusimama ili niende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ala makanikum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia bakini katika sehemu yenu. Faqa'ada bainana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekaa kati yetu, hatta wajadtu barda qadamaihi ala sadri, mpaka nikahisi ubaridi wa miguu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kifua changu. Waqal, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala uallimukuma, je, nisikupatieni ama nisikufundisheni maneno khairan mimma saaltumani, bora kuliko kile ambacho mmeniuliza. Yani kana kwamba wao walienda kwa ajili ya kuhitajia msaada, labda wapate mtumishi kuweza kuwatumikia. Mtume akawaambia, idha akhadhtuma madjakuma, pale mtakapokuwa mmeshaelekea kwenye tandiko lenu la kulala, mnatakiwa mkabiri Allah subhanahu wa ta'ala 33 na kisha msabihi Allah subhanahu wa ta'ala, bali na mhimidi kwa mara 33. Hizi zote zinaonyesha ni manqaba au ni fadhila kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa yeye Mtume mwenyewe kumfuata msikitini na huku akawa ni mwenye kumfuta mgongo wake, na pia vile vile kumfuata mpaka nyumbani kwake katika matukio kama hayo. Bali pia mpenzi msikilizaji, Ali bin Abi Talib, kwa kumalizia kulingana na muda, tunafahamu ya kwamba alikuwa na ushujaa wa hali ya juu mno. Ali bin Abi Talib alikuwa na ushujaa wa hali ya juu sana. Min a'dhami manaqibihi khuluqu shajaa, miongoni mwa manqaba za Ali bin Abi Talib ni ile tabia ya ushujaa. Faqad kana shujaan hatta kana yuqalu la fata illa aliyan, mpaka ilifikia wakati kutokana na ushujaa aliyokuwa nao wakawa wanasema kwamba hakuna kijana isipokuwa Ali, kwa sababu kwamba alikuwa akitambulika yeye ni nani. Ali radhiyallahu anhu tajallat shajaatuhu hatta wa huwa fi awail shababi. Huyo Ali ambaye tunayemwongelea ambaye ni khalifa wa nne katika makhalifa waongofu, ni kwamba yeye ule ushujaa wake ulishaanza kuonekana na kudhihiri hata mwanzo tu wa ushababu wake. Lamma qabila an yanama ala firashi nabii sallallahu alayhi wasallam, pale alipokuwa amekubali kulala katika tandiko la Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hali ya kwamba anafahamu kabisa kwamba wale maadui tayari wameshazunguka na watakapoingia ndani ni kwamba ni kuangusha kipigo, lakini alikubaliana na hilo, na hili linaonyesha juu ya ushujaa aliyokuwa nao Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Thumma tajallat shajaatuhu fi yawmi Badr, bali pia ushujaa wake ulidhihiri katika vita vya Badr.
Lamma kharaja lilmubaraza, alipotoka kwa ajili ya kuanza kupambana na wale maadui, fakana ala yadayhi qatlu ithnain min sanadidi Quraish, ikawa amewaua kwa kupitia mkono wake wale vigogo wawili katika vigogo wa Kiquraish, kama huwa maalum. Thumma sajjalat shajaatuhu fil haqqi yawm al-ahzab, bali pia imesajiliwa au tajallat shajaatu, bali pia imedhihiri ushujaa wake ambao ni wa haki katika vita vya Ahzab. Wakati mnafahamu katika vita vya Ahzab tayari maadui wa kikafiri, mawashirikina pamoja na yale makundi yote yaliyokuwa yametoka pembezoni mwa mji wa Madina kwa lengo la kuja kumvamia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuumaliza Uislamu. Ilitoka rai kwa Salman al-Farisi kwamba liichimbwe Khandak na kazi ile ikawa imefanyika, lakini kwa kuwa kuna baadhi ya vigogo wa Kiquraish ambao walikuwa wakitambulika kwamba wao ni mahodari wa kupigana, waliweza kufanya juhudi mpaka wakawa wamepenyeza katika ile Khandak na wakaruka kwa upande wa Uislamu na kutaka kupambana na Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anauliza nani atakayekuwa ni mwenye kupambana na watu hao, ambaye miongoni mwa hao katika wale waliokuwa wamebarizi au wametokea alikuwa ni Amr bin Abd Wudd. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anauliza maswahaba zao akamwambia nani atakayetoka kupambana naye? Ali bin Abi Talib akawa ni mwenye kusema ana ya Rasulullah, ana ya Rasulullah, ana ya Rasulullah, mimi naweza nikatoka. Na ni kweli Ali bin Abi Talib akawa ametoka na akawa amemwelekea yule kafiri ambaye alikuwa amekusudia kwa ajili ya kuja kupambana na Uislamu. Alipomuona Ali bin Abi Talib akamwambia wewe ni nani? Naye akamueleza mimi ni Ali bin Abi Talib. Akamwambia nahitaji vigogo au wale wakubwa wako, sihitaji wewe, bado ni mtoto mdogo. Na yeye akamwambia mimi nataka kukuua wewe. Kwa hiyo kulingana na muda wetu, huyu ni Ali bin Abi Talib ambaye kwa ujumla ni kwamba amezuliwa mengi sana na wale maadui wa umma wa Kiislamu, lakini tufahamu ukweli wa mambo, Ali bin Abi Talib ni moja katika makhalifa wale waongofu wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala si kama vile wanavyoelezea wale maadui wa umma huu. Kwa haya machache niseme tu subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Baraka fi.